Wanne walioripotiwa kupotea katika kaunti ya Kwale imepatikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo.
Wanne hao walitoweka kati ya Novemba na Disemba mwaka jana, na Mel Miendo anasimulia zaidi.
Jamaa kutoka familia za wanne hao walikusanyika katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Makindu Level 4 kutambua miili iliyokuwa imeharibika. Familia zilikuwa zimekata tamaa baada ya kuripoti kwa polisi kuhusu kupotea kwa wanne hao, Usama Nasir, Juma Said, Halfan Linuku na Abdalla Nasir waliotoweka mwishoni mwa mwaka jana.
Wamepitia dhulma ya aina ya mwisho, wamejazwa vitu midomoni, wengine wamekatika shingo, wengine hata hawawezi kutambulikana ila mzazi wake mwenyewe. Kwa hivyo mimi nalilia sana hii serikali, hivi vitendo vinatendeka, hata watu kuja kutupwa hapo msituni, wao wako wapi?
Familia hizi zinalaumu polisi.
Imeonekana wazi kwa CCTV gari ya aina ya Land Cruiser KCD 159S ikimchukua, wakimtia ndani ya gari, wakienda naye hadi wa leo hatujamuona. Tumejaribu kwenda mapolisi tofauti, wakasema hawana habari hizi. Tumeripoti kila mahali na mpaka leo hatujapata ripoti yote kutoka kwa polisi.
Yangu kwa roho yangu mimi nasikia ile mbaya sana. Hata imani ya hiyo serikali hivi sasa imenitoka. Kwa kweli ukiniambia nipige kura, sijui nipigie nani.
Watetezi wa haki za kibinadamu wamekashifu vikali dhulma za mauaji huko Pwani.
All this is happening at a time when we have a fully functioning interior ministry, we have a fully functioning police service, and we are asking, how come these incidences are occurring?
Marehemu watazikwa katika kaunti ya Kwale.